Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko tarehe 4 Septemba mwaka 2016 alimtangaza Mama Theresa wa Calcutta kuwa mtakatifu kama sehemu ya maadhimisho ya Jubilei ya huruma ya Mungu kwa wafanyakazi wa huruma na wale wote wanaojitolea. Katika mahubiri yake alikazia umuhimu wa kutangaza na kushuhudia Injili ya huruma na upendo wa Mungu. Waamini wawe ni mashuhuda wa huruma ya Mungu inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Huruma iwe ni kielelezo cha sala na imani tendaji inayodumishwa katika huduma na unyenyekevu. Waamini wanapaswa kuwa na ujasiri na kuthubutu kumwona na kumtambua Kristo Yesu kati ya watu wadogo, wanyonge na maskini. Wote hao waoneshwe Injili ya matumaini, huruma na upendo. Mama Theresa wa Calcutta alisimama kidete kutangaza na kutetea Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Aliinama na kuwaganga maskini kwa mafuta ya faraja na divai ya matumaini. Akasimama kidete kulinda utu, heshima na haki zao msingi. Alikuwa ni sauti ya maskini na wanyonge duniani, kielelezo makini cha uwepo endelevu wa Mungu kati ya maskini. Mama Theresa wa Calcutta awe ni kielelezo cha upendo waaminifu wa Mungu usiokuwa na ndoana. Mama Theresa wa Calcutta alizaliwa tarehe 26 Agosti mwaka 1910 huko Macedonia ya Kaskazini. Tarehe 5 Septemba mwaka 1997 akafariki dunia na kutangazwa kuwa mtakatifu tarehe 4 Septemba 2016 na Baba Mtakatifu Francisko. Umoja wa Mataifa tarehe 17 Desemba 2012 ukatangaza kwamba tarehe 5 Septemba ya kila mwaka Jumuiya ya Kimataifa itakuwa inaadhimisha siku ya kimataifa ya upendo ili kumwenzi Mama Theresa wa Calcutta aliyejisadaka bila kujibakiza ili kutangaza na kushuhudia Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Ni mama aliyeonyesha huruma na mapendo kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Umaskini wa hali na kipato ni tishio kwa amani, ustawi na maendeleo ya wengi. Umoja wa Mataifa unabainisha kwamba malengo ya maendeleo endelevu ya binadamu kufikia mwaka 2030 mchakato wa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba inajizatiti katika kutokomeza umaskini, baa la njaa na magonjwa duniani. Watu wanapaswa kupatiwa elimu bora kwa kuhakikisha usawa wa kijinsia pamoja na uwezeshaji wa wanawake na wasichana wote. Jumuiya ya kimataifa inataka kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na upatikanaji wa maji safi na salama, nishati mbadala kwa gharama nafuu, pamoja na uwepo wa mipango bora ya miji na makazi ya watu ili kudumisha usalama na upatikanaji wa maendeleo fungamani ya binadamu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jumuiya ya kimataifa haina budi kujifunga kibwebwe kulinda mazingira pamoja na kudumisha amani duniani. Upendo katika matendo ni chemchemi ya faraja katika huduma ya afya, elimu, makazi na ulinzi kwa watoto. Upendo unachochea na kunogesha utamaduni, sayansi, michezo pamoja na ulinzi, utamaduni na mapokeo asilia. Upendo ni kikolezo cha haki msingi za binadamu. Mshikamano wa udugu wa kibinadamu ni muhimu sana katika kupambana na umaskini duniani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya upendo duniani ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Neno lako ni njia, kweli, uzima utokao mbinguni. Alishikaye neno lake ana uzima wa milele, na Babaye atampenda na kumkaribisha kwake. Tangu zamani za mababu, watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno, tupate uzima milele.